Niliomba niende Dar. Lakini wakati naomba niende Dar, akili yangu bado inaniambia hivi, natakiwa nipate kompyuta. Nilikuwa nimeshafanya wakati huo kazi fulani mbili tatu kwenye library mbalimbali, nilikuwa narusha nyimbo, unaona? Ya, naweza kupiga picha kwa wakati huo sasa. Ila bado nilikuwa nasoma. Na nilivyoacha shule nikaona hiki kitu naweza nikaenda kukifanya Dar es Salaam, na nikawa naambia baba mimi napenda sana hiki. Nakumbuka walinigomea wote, mama aligoma, baba aligoma kwa habari ya wazo langu la kutoka Tabora kwenda Dar. Mpaka nikalazimika sasa kuiba simu ya bibi yangu. Sio unanielewa, alikuwa na vile visimu vidogo kama unajua vinini wanaviita kipindi hicho Nokia zile ndogo zile ambayo ikiwaka ni kama watu wanapeana mikono hivi.
Wacha we.
Unaona? Kwa nakumbuka nikachukuaga kale nikamuuzia rafiki yangu nikapata nauli ya treni ya kwenda Dar es Salaam. Kipindi hicho ilikuwa ni 10,000 kama na 600 hivi kitu kama hicho. Yeah, kwa hiyo niliuzaga nakumbuka 12,000. Nilisafiri mpaka Dar es Salaam bila hela ya kula, nauli na nini. Niliondoka tu vu. Na kulikuwa kuna shangazi yangu kule ambaye ndo kidogo alikuwa ananitia moyo katika wote. Alikuwa ananiambia we njoo Dar es Salaam, hata kama baba yako hatakubali kukupokea, mimi nitakupokea.